Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Libaba. Wanajumuiya ya Kanono ambao ni wazawa wa Kyerwa na Karagwe waishio mkoani Arusha wamefanya hafla ya kusherehekea miaka 25 toka kuanzishwa hiyo, ikiwa na lengo la kuonyesha asili na tamaduni zao kwa watoto wao na vijana ambao wengi wamezaliwa mjini. Katika hafla hiyo, mgeni rasmi alikuwa ni mtaalamu wa sheria za kimataifa na utunzaji wa mazingira Dr. Gilbert Bankobeza. Alisisitiza umoja huo kuwa na chachu ya kusaidiana na kufikia malengo ya kielimu kwa watoto wao ili kuandaa kizazi bora cha hapo baadaye.
Kwa sababu moja kubwa kwamba tunatambua kule tulikotoka, tunatambua utamaduni wetu, tunatambua jamii yetu kama sehemu ya jamii ya Kitanzania, lakini ambayo kiutamaduni tuna utamaduni wetu ambao tumeurithi kutoka kwa mababu zetu na wazazi wetu, na tungependa tuuendeleze na hatimaye tuurithishe kwa watoto wetu na vizazi vijavyo. Kitu kingine ambacho kimenifurahisha katika umoja huu ni jinsi ambavyo wana umoja wanasaidiana katika mambo mbalimbali ya misiba, ya magonjwa, ya sherehe za harusi, ubatizo na mambo mengine ambayo yanaweka jamii katika ukaaji vizuri. Nilipopata nafasi ya kuongea nilisisitiza kitu kimoja. Kwanza kushukuru jinsi ambavyo umoja huu unaendelezwa, lakini nikaomba umoja huu ujaribu kuangalia uwezekano wa kuanzisha sehemu ya kuweza kusaidia masuala yanayohusu elimu katika jamii. Na hii elimu ninayozungumzia ni elimu dunia. Elimu ni msingi wa maisha. Elimu inasaidia katika kuondoa umaskini, katika kuondoa ujinga, katika kwa kuendeleza uchumi na maisha ya binadamu. Katika maongezi yangu nilieleza kwamba hakuna taifa lolote duniani ambalo limeweza kupiga hatua kimaendeleo bila kusisitiza elimu. Na ukiangalia vizuri hata katika jamii zetu za Kitanzania na katika umoja huu, wale ambao wamejaliwa kupata elimu nzuri, kuelimisha watoto wao, kuelimisha ndugu zao, kuwasaidia jamaa wakapata elimu nzuri, maisha yao yamekuwa mazuri au yanaweza kuwa mazuri kwa kutumia hiyo elimu. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba katika umoja huu wajaribu kuangalia namna ya kuweza kusaidia katika shughuli ya elimu kwa wale ambao hawana uwezo, au uwezo wao ni mdogo, waweze kuwa labda wanakopeshwa fedha au wanasaidiwa kwa njia moja au nyingine, ili wale ambao wanahitaji kuendelea na shule au wanahitaji kuanza shule au wanahitaji kutumia elimu katika kuboresha maisha yao waweze kupata usaidizi katika eneo hilo.
Jina yangu ni Geoffrey Bagambilana, mwenyekiti wa umoja huu wa Kanono Group ambao unahusisha wenyeji wa wilaya mbili, Karagwe na Kyerwa, wanaoishi Arusha. Leo tumefanya sherehe yetu ambayo tunaifanya kila mwaka ya kuazimisha umoja wetu, na sherehe hizi huwa zinaunganisha familia zote. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwa wana umoja 190 tulioweza kushiriki sherehe hizi, na kwa hiyo zinatuunganisha familia zote, nikimaanisha wazazi na watoto wao na jamaa zao na marafiki zao. Na lengo ilikuwa ni lengo kuu la sherehe hizi ni kuweza kuimarisha mila na desturi za Wanyambo kwa maana ya wilaya mbili za Kyerwa na Karagwe. Na kwa nini tunafanya kama familia? Watoto wanaozaliwa huku mjini, changamoto kubwa wanaokutana nao, wanakutana na mila mbalimbali. Kwa hiyo sherehe hizi tunapozifanya, basi wale watoto wanaweza kujifunza mila na desturi za kule Karagwe na Kyerwa ambazo ndio asili yao. Lakini jambo la pili, wanajifunza maadili halisia ya kijamii ambayo ni ya Wanyambo wa Karagwe na Kyerwa. Kwa hiyo tunahamasisha sana kuzifanya na tunasisitiza sana kuzifanya kila mwaka, kwa kuwa kila mwaka tunatarajia kuna kizazi kinatokea na kuna kizazi kinakuwa kimepanuka uelewa. Kwa hiyo hiyo inaendelea kumjenga mtoto katika misingi na maadili ya kujua kuna mila na desturi yake. Hata kama anakaa mjini anakutana na makabila mengine, lakini bado atatambua kwamba asili yake ni Karagwe na Kyerwa, ni Karagwe au Kyerwa, na anaendelea kuilinda na kuitunza ili iendelee kuimarika na kudumishwa zaidi.
Jina langu naitwa Mrs. Helen Kazoba. Ndiyo, ni mzaliwa wa Karagwe na nimeishi hapa Arusha kwa muda wa miaka zaidi ya 30. Tuko kwenye sherehe hii ya wana Kanono ambao ni wazaliwa wa kutoka Karagwe. Na mazumuni sana ya hizi sherehe tunazifanya ili kufundisha watoto wetu na wajukuu zetu ambao tumeweza kuwazalia huku kwenye nchi za watu ambazo ni sio Karagwe. Kwa hiyo wakikaa huku wanakuwa hawawezi kujua vitu ambavyo vinatumika nyumbani. Tunajaribu kuwaweka hapa tuwe kwenye masherehe pamoja ili waweze kujua mambo ya nyumbani. Tunajitahidi kuwafundisha sana. Vingi tunavyoviona wanavyovikosa hawa watoto tunaowazalia huku mjini, wanakosa kujua mila na desturi za Karagwe. Kwa hiyo hapa tunapokuwa tunakuja kwenye sherehe, tunawaleta ili kuwafundisha waweze kuona michezo ambayo tuna ya kufundisha mila na desturi za Karagwe. Ndio maana tunawaleta hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.